Mkuu wa wilaya ya Longido,Nurdin Babu amesema zaidi ya mifugo 500 yafa kwa ukame wilayani humo kutokana na ukosefu wa maji na chakula, hali iliyosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Aidha, amesema hali hiyo imetokana na wilaya hiyo kukabiliwa na janga la ukame kwa muda wa miezi 6, huku ng'ombe zaidi ya 200 pamoja na kondoo na mbuzi 356 wamekufa kutokana na ukosefu wa chakula na maji. Akizungumza Februari 25, 2022 katika hafla ya kukabidhi chakula kilichotolewa na shirika la World Vision kupitia mradi wa Ketumbeine AP, Babu amesema kufuatia athari mbalimbali za janga hilo ni vyema wananchi wasibweteke katika kipindi hiki cha mvua ili kuondokana na janga la njaa.
Wilaya yetu ilipata upungufu wa mvua za masika, amini mvua za vuli, zile ambazo zinatakiwa zinyeshe mwezi wa 9, wa 10, wa 11. Kwa hiyo hazikunyesha. Kwa hiyo wananchi wengi wa ukanda wa juu walipata tatizo kubwa la upungufu wa chakula na malisho kwa mifugo. Bahati mbaya sana mifugo mingi ilikufa, zaidi ya ng'ombe 200 walikufa, lakini zaidi ya kondoo na mbuzi 356 nao walikufa katika maeneo mbalimbali ya wilaya nzima. Lakini vile vile walikuwa na wananchi wengi walipungukiwa chakula. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa World Vision kwa msaada wao mkubwa wa chakula tani 20 ambazo wamezitoa leo na maharage tani 5 kwa wananchi wa tarafa hii. Lakini sisi kama serikali kupitia idara ya kilimo, na kwa sababu sasa hivi mvua zinaanza kunyesha, tumewaambia wenzetu wa kilimo wawapelekee wananchi wetu mbegu, na tumeshatenga bajeti ya mbegu kwenye idara ya kilimo, na wameshaambiwa viongozi wote wa maeneo kwamba mbegu zipo ili waweze kulima. Kwa wale tu ambao maeneo yanakubali kilimo, yale ambayo hayakubali kilimo wataendelea kuwa wafugaji.
Awali akitoa taarifa katika hafla hiyo, mratibu mradi wa World Vision wa Ketumbeine AP Peruth Daudi amesema zaidi ya kaya 900 katika tarafa ya Ketumbeine iliyoko wilayani Longido mkoani Arusha zimepatiwa chakula na shirika la World Vision ili kupunguza janga la njaa.
Kufuatia athari za ukame wa muda mrefu uliolikumba taifa letu la Tanzania, ikiwemo wilaya hii ya Longido, shirika la World Vision Tanzania kama wadau wa maendeleo ndani ya wilaya yako linatoa chakula cha msaada kwa wananchi wa tarafa hii ya Ketumbeine kama hatua mojawapo ya kujumuika na serikali ya wilaya hii kukabiliana na janga hili la ukame lililokumba pia wananchi wa tarafa hii, ambapo kaya nyingi zimekuwa na uhaba wa chakula kufuatia uzalishaji mdogo wa mazao na vifo vingi vya mifugo. Jumla ya tani 20 za unga wa mahindi na tani 5 za maharage, vyote vyenye thamani ya shilingi milioni 41 zimetolewa na shirika hili la World Vision Tanzania kunufaisha jumla ya wanakaya 1000 ndani ya vijiji vyote 19 vya tarafa hii ya Ketumbeine, ambapo kila kaya nufaika itapata kilo 20 za unga wa mahindi na kilo 5 za maharage.
Naye mmoja wa wananchi wa tarafa ya Ketumbeine ambaye pia ni kiongozi wa mila Peter Molel amesema mabadiliko ya hali ya hewa imewaathiri kiasi kikubwa, hali iliyopelekea wanaume kukimbia familia zao kutokana na janga la njaa lililosababishwa na ukame.
Tumekabiliwa sana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo utakuta sana sana asilimia kubwa ya jamii wamekuwa maskini sana, na tegemezi kubwa tunayotegemea hapa ni mifugo, na walikufa sana mbuzi na ng'ombe. Yaani kidogo tulichonacho sasa hivi ni jambo la kuomba Mungu tunapopata msaada kama hizi, kama chakula, maana kuna kaya ambao hawana hata namna au chanzo hata kitu chochote ambacho mama anaweza hata ikamsaidia watoto. Utakuta wanaume wengi sana, hata vijana wengi wametoroka kwa ajili ya hali ni mbaya.